Hali ya usalama katika maeneo ya kaskazini mashariki inazidi kudorora, huku wenyeji wasijue ni hatua ipi serikali itachukua kukabiliana na wahuni wanaozidi kuwaangamiza. Ni kisa cha hivi punde ambapo inaripotiwa kuwa watu wanne waliuawa na wengine sita kujeruhiwa katika shambulizi inayoaminika kuwa ya kulipiza kisasi kati ya jamii mbili zinazozozana. Ni shambulizi lililotokea katika eneo la Tarbaj katika kaunti ya Mandera lililosababisha viongozi hawa kulalamikia hali ya usalama katika maeneo hayo.
Without security, serikali na tutapoteza watoto wetu, mashule zinafungwa, watu wanahama kutoka the villages and the towns they live in.
The complacency of government officials has too compounded the grave situation. We therefore appeal to all opinion leaders and government agencies to make a concerted effort to quell this crisis, and in the same vein appeal to well-wishers, the Kenya Red Cross Society and non-governmental organizations to offer all possible humanitarian support to those who are affected.
Na katika kaunti ya Wajir, shambulizi jingine lilitokea katika eneo la Burmayo ambapo majambazi walimpiga risasi na kumuua askari wa akiba na kisha kumuibia bunduki yake aina ya G3. Viongozi hao sasa wanazitaka jamii za Gare na Degodia ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda sasa kudumisha amani.
Watu wa Mandera, wafugaji, wale wanafanya biashara, watu wa dini, wa mama, tunawaomba na tunahisi msimamishe these killings which is going on in our region.
Visa vya mashambulizi katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa vimekuwa vikiangaziwa na vyombo vya habari hivi karibuni, na changamoto kuu ikiwa ni kwa serikali kuhakikisha kuwa wote wanaohusika katika mashambulizi haya wamekamatwa na kuchukuliwa hatua kali. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.